Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto, tuko na Ras Kadjole, na pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Pia tunakumbusha wadau mbalimbali ambao kutuweza kutuchangia katika kuchangia ili kuweza kununua vifaa kama vile kamera na vitu vingine. Japo taa tumepata kwa brother yetu mmoja anaitwa Chidi
Yule wa Dubai.
Chidi wa Dubai, kaweza kufanikisha kununua taa moja na kashaipeleka sehemu kwenda kusafirisha kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni tutapata taa kabisa ya light ya kutumulika vizuri pia.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo kuna wengine na wadau mbalimbali mnaweza mkatuchangia vitu chochote kama unacho, basi ili tuweze kuendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Tuendelee pale Ras Kadjole tulipoishia.
Jana Usefu bidi nimwache Bunju kule kwake kule ndugu letu, sababu badala ile tukio Babu Sefu mimi ndo nikakaa karibia miezi mitatu kawa sionani na yule Warda. Akawa na kila nikipiga simu anataka kuonana na mimi.
Na wewe.
Nakumbuka nilimwambia Bunju. Bunju akaniambia kwani una kipindi gani wewe hujaonana naye huyu? Nikamwambia mimi kama alivyokuwa sijakuja hapa kwako, sijaonana naye pia hivyo hivyo hivyo.
Kwako.
Basi siku ile ilikuwa ni Jumamosi, Babu Sefu, ilibidi nikarudi zangu kwangu. Nda kutuliza akili yangu yani. Na kilaona nikikaa nikizidi kukaa na Bunju kunaona kama ananichanganya ile akili yangu. Naona bora hata nikae peke yangu najiona niko salama yani.
Niko salama.
Nikarudi zangu nyumbani kwangu kule nikafanya vitu vyangu vya kawaida vya nyumbani. Ile Jumamosi kapita ile. Kaamka Jumapili, Mungu akajali ile Jumapili mimi niliamka asubuhi nikaenda zangu msikitini nikarudi. Nikaa nimekaa sana msubiri Mr. Lee. Mr. Lee akaamka usiku. Naamka anakwenda kule chumbani kwangu ananiona mimi namuita huko. Anambia uncle niko huku. Anambia Abdul, wake up early. This is 3 months now or 2 months now Abdul. You change your behavior Abdul. Yani miezi miwili au mitatu ananiambia nimebadilisha tabia zangu, nimebadilisha.
Tabia yako.
Nikamwambia alhamdulillah Mr. Lee. Anambia now Abdul, I see you going in a straight way Abdul. Before that day backward. Sometime we go Guguletu, sometime you told me leave me here mining bag when we come back. But these 3 months you are right Abdul. Allah is going to show you the way Abdul. Nikamwambia alhamdulillah Mr. Lee. Let's go to work Abdul. Hata sikumuuliza tunaenda wapi Babu Sefu. Akanichukua mimi mpaka lenda hia. Kenda dukani kwa Shaki kule. Kwa nimetulia napiga nasafisha duka nini. Yani Babu Sefu yani ilikuwa kama fala fulani.
Ulikuwa mjinga mjinga ni.
Yani kama fala fulani.
Baada ya kutoka ile tukio la nyuma lile.
Na ilibidi niwe hivyo, na ndio siku zote maisha yangu nikiwa katika mazingira yangu yani. Basi fanya shughuli zangu pale. Namsikia yule Shakti yule anamwambia Mr. Lee. Anamwambia anamuita jina lake kabisa. Maana anaitwa Aliakat yule. Anamwambia Aliakat, 3 months past in my street people come and shooting men and women. Me and the bakery where I used to go to buy the bread, and me and my wife. Mr. Lee, this Micha's plane now, there is no peace. Wherever you're going, anything can happen to you. Nimeshika mopu, Babu Sefu na nasafisha.
Nasikia mazungumzano anazungumza.
Wanaongea. Nasema sasa mtu kama huyu je, kama anakukuta ni katika tukio kama lile inakuwaje? Mimi najiuliza.
Najiuliza,
Nikasema namshukuru Mungu. Basi wakaongea wakaongea mpaka mwisho Mr. Lee anamwambia Shakti, you know what the problem start? Shakti anamwambia no. Anamwambia those people you see they shoot each other, they know one another's. Yaani hao watu wanaopigana risasi mmoja kwa mwingine wanajuana. Usizani kama wewe Shakti mtu atakuja tu akupiga risasi. Yaani ikitokea mtu Shakti akikupiga risasi ujue mnajuana wewe Shakti. Wewe umemfanyia yeye mabaya analipiza, au wewe umpige yeye kakufanyia yeye mabaya wewe unalipiza.
anamwambia.
Anamwambia Mr. Lee, anamwambia Shakti. Tena anamwambia this Shakti knowledge I give to you. Many you are colored. You can do anything for your brothers or anyone. So that bad things when you do is going to coming back to you. That's the behavior of people of Cape Town. That's why you see many times they shooting one another. Ni Babu Seif niko kimya unaambiwa. And then Shakti sasa anamwambia Aliakat Omar, anamwambia Aliakat, and I heard the people they say, who was a shooter? He was a woman. Shoot man and his wife. But the people, they don't know what the woman coming from. Nasema bwana, alhamdulillah rabbil alamin. Basi wakaongea hapo, wakaongea wenyewe. Mimi nikawa nimerudi zangu store kule napanga panga maboksi. Nasikiza mwisho wake wakaondoka katika topic hiyo Babu Seif. Wakawa wanaongea vitu vyao wenyewe vya kawaida.
Za kawaida.
Vya kawaida. Akasema da. Sasa mfano anatokea mtu kama yule ananijua mimi. Mimi nitafanya nini cha kunilinda mimi? Babu Seif. Ndio unaweza ukaona Babu Seif, unaweza ukamuua mtu hata hujatarajia.
Nitarajia.
Mradi vile kakuona tu na wewe unamjua, unajua huyu ananijua.
Anijua, bora mmalize.
Ndio hicho Babu Seif mimi nakiogopa sana katika sehemu ya tukio. Basi siku hiyo nikafanya kazi pale, tukafanya kazi mpaka tukamaliza. Nikaondoka na Mr. Lee kwenye gari. Naambia Abdul, you see now in the Cape Town even the woman they are sharp shooter to shoot and kill the people. Now Cape Town is be like America. Of course you heard in Cape Town there is a young America. So they change weather of Cape Town to be like America now. Anyone can have a gun and can shoot anyone. Nikamwambia Mr. Lee, if there is a young America and there are HLK, hard living kings. Anambia Abdul, don't talk cock man. Yani mimi naongea mavi, yani mimi naongea mavi, yani nisiongee mavi, kak mavi.
Usiongee mavi.
Nikamwambia so Mr. Lee, why you don't want to hate me? Anambia all this young America is hard living cock. Sex boys, all the cock man. Just me, I try to tell you, Abdul, you mustn't be with the group. Group is a bad situation when you be with the group. Yani ukiwa na kundi na mambo mabaya yanayotokea ndani ya kundi. Sefu mimi basi alivyoongea hivyo nikawa nimenyamaza kimya pale.
Yaani kagonga kisu kwenye mfupa anaita hiyo.
Nikawa nimenyamaza kimya. Namwacha mwenye anaendesha gari yake mpaka tunafika nyumbani. Fika nyumbani ananiambia Abdul, back to the boot, take out my things man. Kenda nikatoa vitu, kumbe alikuwa ka Shakti kaingiza vitu mule, mimi sijaona. Kenda nikamtolea tolea vitu vyake.
Mifuko ya kwenzi kwenzi ya hela hizi makwenzi haya.
Mm.
Nikamtolea nikamuingizia ndani na mafaili yake.
Mm.
Huyo nikaenda zangu ndani. Saa moja kasoro tuko nyumbani. Nikaona haya, ngoja nikatawaza nini pale mpaka namaliza pale saa 2 kasoro, mwazini anaazini, mimi natoka mlangoni na kwenda zangu msikitini
Mm. Mm.
Guestville Masjid. Basi nikaenda zangu msikitini.
Mm.
Sasa tumeswali mpaka tukamaliza swala. Sasa time ya mwisho ile swala tumemaliza, tumepigwa dua. Naona kuna watu wamekaa chini yani kama mistari mitatu tu hivi ya mbele ya msikiti, mbele ya msikiti kule, mistari ya mbele ile kama mitatu yote imekaa chini kibla.
Mm. Kwa imamu pale.
Na mimi nikarudi sehemu nikakaa, nikawa nimeegemea kwenye nguzo, nikawa nasikia wanaongea wenyewe Afrikaans. Wakaongea pale, wakaongea. Lakini hapo katika hiyo Wahindi, yani msikiti huo hapo unaoswali hapo ni Wahindi tu watupu, hamna kaladi yani.
Wewe ulivyoenda
Wahindi tu. Mimi wananijua huyu kwamba anakaa kwa mistari.
kwa mistaria
Mekaa Wahindi wakaongea sana matukio yanavyotokea.
tokea.
Sasa wao wanakaa wanalaumu kwa sababu wakati ule alikuwa ni uongozi wa nani? Thabo Mbeki.
Mm.
Wakawa wanalaumu kwamba uongozi wa Thabo Mbeki hauko imara.
Imara.
Alafu kulikuwa na mbunge mmoja wa ile Eastern Cape ile, alikuwa ni Muhindi naye, kwamba hayupo pia na yeye imara, yani katika kuangalia watu wake. Basi wakaongea sana. Mimi wakati ule ile Afrikaans ilikuwa naisikia pichi pichi, yani kidogo kidogo.
Mm. Kwa kuibaiba.
Basi wakaongea, mimi huo nikaondoka nikarudi zangu nyumbani. Narudi nyumbani, mistari ananiuliza umetoka wapi? Nikamwambia msikitini. Msikiti gani? Nikamwambia Guestville. You come from Guestville? Sure, Abdul. Really? Nikamwambia yeah, I'm coming to Guestville. What was happening in Guestville Masjid? Nikamwambia there was a cabinet, people they sit the three front line there, they was seated down after finish the Isha prayer. Anaambia okay Abdul, that's the cabinet of Pagadi, Abdul. Me, I already get a call to go to the masjid, but I told them I'm sick. Nikamwambia Mr. Lee, even you are the one of the Pagadi. Anaambia Abdul, me, I'm not one of the Pagadi, but me, I support a Muslim. I don't like people to sell the drugs and to do the shit things. Just like when we come back from the work, you heard the one woman shooting two people, man and woman, they get shooting. So is that the thing we don't want it. Nikamwambia Mr. Lee, why you don't want things like that? But things like that, me, I never see it on the Rylands, the area of the Indian Muslim. Why I don't see the things like that to happen in Rylands?
Mm.
Anaambia Abdul, in Rylands never happen like that. Nikamwambia why? Anaambia all of us, everyone here in Rylands is clean one. Everyone here in Rylands, he have his own business, halal business. Same when out of on this other place, there is a shit business, drug business, all of it is happened there. That's where you see there is a shooting. And this week, Abdul, this week and another week, you mustn't be around on this place, Abdul. Yani wiki hii na wiki inayokuja.
Inakuja
Nikamwambia which place? Anaambia first place I told you, Woodstock, Salt River, Wynberg.
Kwa hiyo lazima tutembelee.
Yani hivyo ananiambia hivyo, yani sehemu hizo na hizo ndo sehemu za makaladi wenyewe wale wote wanauza.